Jumbe kaka, mambo vipi?
Mimi nasemaje? Sawa. Mimi ni shabiki wa Simba. Lakini kabla ya mechi, unajua bro, watu tupo mtaani, hatujasomea ukocha wala hatujafanya chochote. Lakini mpira tunaujua kwa sababu tumeufuatilia muda mrefu. Kabla ya mechi, sawa, mimi nilipanga kikosi. Sawa, ingetokea kufungwa kwa sababu ndio mpira. Lakini kwa timu hii nimeiona hawa jamaa wanaujua mpira na ni wazoefu na wanajua kudefend. Wanahitaji pale mwisho watu wa kulazimisha. Cha pili, Chama anahitaji striker ambaye akikaa pale juu anaweza kukaa na mali. Bocco ndio alikuwa ni mzuri lakini sio sasa hivi, tukubali. Bocco sasa hivi tunatakiwa tumtumie sana ndani. Sawa. Ni mpira leo alikuwa anahitajika aidha angalau angeweza hata Jean Baleke. Ila mimi nilisuggest pale mwisho amalize Fili. Hawa tulikuwa tunawafunga leo. Kwa sababu Fili ana uwezo hata yeye mwenyewe, umeona? Bila hata kupigiwa 1-2, mwenyewe amepasiwa mpira anapunguza mtu anaweka. Nafikiri umejionea. Walikuwa wanafungika leo Arabu. Mimi alivyoanza tu nani, kwanza nilizani Kiombo, nikashika na kichwa. Nilivyoona tu ameanza Bocco, nikasema hapa basi. Sijui, lakini nilishasema haya maneno. Kwa hiyo mimi naongea kimpira, sawa. Ni bora kwenye mpira tunasema hivi, sisi tunaojua mpira. Una wachezaji wazuri kocha, anzisha kikosi chako cha kwanza chote cha matokeo. Unajua kabisa hiki kitanipa matokeo. Wachezaji wenye kila kitu, fitness, sawa, uwezo, yani unajua kabisa watanipa matokeo. Bocco ndio ni mzuri ila sio sasa hivi. Sawa. Bocco sasa hivi tunatakiwa tumtumie labda kwenye mechi za ndani na kama za kimataifa Simba ikiwa tayari na matokeo.
Alafu jamani,
Si umeelewa? Huo ndio ukweli.
sawa. Ngoja basi. Basi sawa.
Ngoja niongee.
Brother, twende sikize mimi.
Umesikia?
Bwana usiwaruhusu sana basi.
Kwa hiyo hii mechi ya leo, umesikia? Hii mechi ya leo
Subiri tumalize.
subiri basi nimalize.
Malizia.
Utaongea.
Oya, malizia basi, malizia.
Tulia basi.
Subiri.
Oya, ipo hivi.
Ngoja nikwambie kitu.
Sikia.
Oya, ngoja mimi nimsaidie kitu.
Mimi naongea vipi?
Ngoja mimi nimsaidie kitu, umesikia? Oya, ngoja nimsaidie kitu mwana, ngoja mimi nimsaidie kitu.
Nini?
Umesikia?
Sema.
Yaani hivi, kwanza subiri kwanza.
Tunazungumza mpira hajachafuliwa mtu.
Subiri kwanza, subiri, umesikia?
Subiri, ongea.
Oya, acheni kwanza. Kwanza jamani, sikizeni kwambie, hivi vipaza sauti visitufanye kama ndo tukawa tunalopoka lopoka sana. Kwanza jueni kwanza tumefungwa na wanaojua cha kwanza. Bingwa unajua wewe, eh? Alafu pia vile vile kuna wachezaji takriban 6 labda wamecheza kombe la dunia. Labda hilo kitu muelewe kwanza hicho kitu. Umeelewa vizuri eh? Subiri kwanza, umesikia? Alafu kingine mimi nipo sana kwa kocha tu. Acha mambo ya Bocco. Bocco mbona anacheza? Bocco mbona game zimekataa? Sio Bocco tu, wachezaji wote leo unavyowaona. Mpaka kina Saido leo unaona. Mimi mwenyewe nikajua anatoka Saido anaingia Fili. Nilijua hicho kitu. Umeelewa vizuri sijui eh? Lakini Bocco angekuwepo na Fili angekuwepo mbele wala tungepaka shikashi sana tu. Bocco sio kumlaumu sana kama anafanya hivi. Wachezaji wengi wote wachezaji wote leo walikuwa wapo, tuko low performance kabisa.
Sawa, alafu kingine, ngoja.
Low performance, ngoja nikwambie.
Kingine, oya.
Sababu ipo. Sababu sikiza. Wangapi hawajakana mpira? Wangapi hawajakana mpira?
Brother.
Sawa.
Subiri.
Kwa Mkapa toki mtu, lakini kwa bahati mbaya mmepoteza ndani ya dimba Mkapa. Hii inachora picha gani kuelekea kwenye mechi ambazo zinafuatia?
Yaani hii kwamba viongozi wakae mara mbili mara tatu watafakari. Leo mashabiki wameitika kwa sababu muda wameitika. Viongozi wakae watafakari tumekwama wapi? Kwa sababu kwanza kucheza leo sikufichi hatujacheza. Unaruhusu wale Walabu dakika zote wanakimbia kama wao ndio Waswahili. Nyumbani kwetu wanakimbia muda wote na kaba na fasta. Wao ukikaba unapumzika. Kweli walimu lazima waangalie pale. Kingine viongozi wametuharibu pale. Tuko katikati ya msimu. Mwishoni mwa msimu. Umeelewa sisi sijue? Mwishoni mwa msimu. Alafu pia tunaanza makundi rasmi, unamleta kocha mpya. Unafikiri wachezaji mpaka waje kuelewa formation zake zile mwalimu mpya, si tutakuwa tunatiana lawama tu kama hivi? Tutakuwa tunalaumiana tu kama hivi. Ila tukubali tumepigwa na wanaojua. Umeelewa vizuri eh? Msishangilie sana. Sisi tunajua sana lakini ndio tushapigwa albabu.
Uzalendo kesho wanacheza Yanga Afrika, unaambia nini?
Hakuna mzee anamuombea njaa kwa sababu mimi Yanga atacheza na nyoka, mimi nitashangilia nyoka. Cha kwanza. Mimi najua Yanga kesho anachezea. Tena mimi simechezea tatu, yeye anachezea hata 4. Amini hicho kitu.
Wamekusikia wananchi.